Inapopaa inapaa dhidi ya dhoruba, inapaa dhidi ya dhoruba, inapaa dhidi ya upepo. Upepo unakuja, lakini yenyewe inapita. Ndio hiyo nakwambia leo hii, endelea mbele. Kuna dhoruba ya matatizo, endelea mbele. Kuna shida, endelea mbele. Watoto wako hawajaolewa, endelea mbele. Unasingiziwa, endelea mbele. Wanakuita mchawi, endelea mbele. Unaendelea. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Endelea mbele, endelea mbele. Point ya pili ambayo nataka nisisitize, matatizo ni mtazamo. Matatizo ni mtazamo. Ukivaa miwani mieusi kila kitu kinakuwa cheusi. Ukivaa miwani miekundu kila kitu kinakuwa chekundu. Matatizo ni mtazamo. Naomba tuseme kwa sauti, matatizo ni mtazamo. Pointi ya kwanza, mtazamo ni jambo dogo linaloleta tofauti kubwa, na tofauti kubwa ni mtazamo asi na mtazamo chanya. Mtazamo, kila kitu ni mtazamo. Kuna kiziwi na bubu, kila mara alikuwa anasali kanisani, ni kiziwi ni bubu. Wakamwambia, mtu akamwandikia karatasi, wewe usikii chochote, huwezi kusema chochote, mbona unakuja kanisani? Akasema nataka Mungu ajue kwamba nipo, hata kama siwezi kuimba, hata siwezi kwa... Huo ni mtazamo. Katika maisha inategemea umevaa miwani ya namna gani. Mtazamo, mtazamo. Kuna kijana ambaye alikuwa anahuzunika, wazazi walikuwa hawajamnunulia viatu. Wakati anatembea akakuta mtu ana furaha, anacheka, anafurahi, alikuwa hana miguu. Akaanza kujiuliza, mimi ninaye waraumu wazazi hawajanunulia viatu, kuna watu wengine hawana miguu, kuna watu wengine hawana miguu. Mtazamo, mtazamo. Katika maisha unaweza ukawa unalalamika sana kwamba ina tatizo hili. Kuna watu wakikwambia matatizo yao unaweza ukasema acha, inatosha. Usione hata watu wanaotembea wanakuja kanisani, tunaelewana? Unaweza ukaona watu wanakuja kanisani usema Mungu wangu, Mungu wangu, angalia wanavyopendana, ye, angalia ulivyovalia. Kitanda usitolalia hujui kunguni wake. Sisi Bukoba kuna methali inasema gararangaya bagabonenshi, nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Ukiona watu wametoka kwenye nyumba unasema Mungu wangu, yani kuna watu wamependelewa dunia hii. Angalia, angalia. Nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Nilitembelea familia moja, wakanikaribisha kusema, Father, karibu sana, Mungu ametubariki, hatuna shida, watoto wako shule English medium, tunaishi vizuri, tuna amani, tuna upendo. Sijui Father unakunywa nini? Tuna Tusker, tuna Prisoner, tuna hata divai ya kanisani. Father unapenda kunywa nini? Nikasema leta chai. Walipoenda kuleta chai na vifaa, yule mwanamume nikasikia anamgombeza mke wake, ngoja Father akitoka Hey, Father karibu sana, sisi tupo tunaendelea vizuri. Nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Tatizo letu uwaga hatujui yanayotendeka katika familia za watu, hatujui kinachoendelea. Tunaona ya nje, tunaona mtu ana gari lake, tunaona watu wanatosi, tunaona mke na mume wameshikana mikono, lakini huko nyumbani ni shida. Ndio maana sisi Wahaya tuna kamsemo kanasema kwa nani, jogoo aliwika kijiji hiki kizuri, mwingine akawika, ni pale ambapo hujawahi kulala. Sasa ukasema hapa pazuri, lakini hujui yanayoendelea, hujui yanayoendelea. Na inawaomba hii tusaidie katika maisha kutooneana wivu. Hata mtu ukiona na mafanikio yanayoonekana kwa nje usimwonee wivu. Kuna vita anavyopambana navyo, kuna vita anavyopambana navyo ambavyo wewe hujui. Wewe kuna mambo mawili matatu unayaona, lakini ana vita.
Ndio maana katika maisha unaweza ukaona mtu anatembea peke yake, lakini anaongea peke yake. Sijui karo inapatikana, mimi sijui kama yuko peke yake anaongea, yuko peke yake anaongea. Yaani ukiona mtu lakini kila mtu ana vita anavyopambana navyo. Kila mtu yuko kwenye uwanja wa vita. Hata unapomwonea wivu, ana vita ambavyo ungejua anavyopambana navyo, ungeacha hata kumwonea wivu. Matatizo ni mtazamo. Umevaa miwani gani? Naomba tuseme, umevaa miwani gani? Unapopata tatizo kubwa kama Goliath, unajibuje? Goliath alipopambana na Daudi, Daudi alikumbana na jitu kubwa, jitu kubwa, na lilimcheka Daudi kwa sababu Daudi alikuwa ni kijana. Lakini Daudi aliokota mawe matano kwa sababu Goliath alikuwa na watoto wanne wanaomfanana kama baba. Kwa hiyo akafikiria kila jitu jiwe moja, akaokota mawe matano. Na alivyomuona alivyokuwa mnene mno, Daudi alijiambia ni mkubwa mno, walau sitakosa sehemu fulani ya kupiga. Na yule Goliath alikuwa amevaa helmet imefunika uso. Alipomwona Daudi alicheka, alicheka hivi. Kumbe ile helmet kauso kakaonekana kidogo. Hapo Daudi akafanya makosa, akafanya timing, akawa amemaliza, akafanya timing. Huenda na wewe una tatizo kubwa kama Goliath. Lakini alipomwona Goliath alisema, warau nitapiga sehemu ya mwili wake, ingawa ni mkubwa mno, warau nitapiga sehemu ya mwili wake, ingawa tatizo ni kubwa, warau litatue ka sehemu. Tatua sehemu ya tatizo kidogo kidogo, utalimaliza tatizo. Huenda una Goliath na watoto wake, yaani una tatizo juu ya tatizo. Wahiti wana methali inasema kuna mlima nyuma ya mlima. Ndio maana Wahaya wana methali inasema ebirungiti bitera rujuru, yaani mazuri hayajipangi foleni. Linakuja tatizo hilo, linafuata hili, linafuata hili. Mimi leo nakwambia utatoboa kwa nguvu ya Yesu, utatoboa kwa nguvu ya Yesu, utatoboa. Tunachohitaji kujua ni kuwa na mtazamo chanya tunapopata na matatizo. Daudi alisema, tunasoma waraka barua nani, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 mstari wa 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyo. Akumtazama Mfilisti, alimtazama Bwana. Akumtazama Goliath tu, alimtazama Mungu. Ni kama anasema, akusema Mungu, nina tatizo kubwa, nina jitu Goliath. Alimwambia Goliath, Mungu wangu ni mkubwa, nitakushinda. Ukiwa na tatizo usimwambie Mungu nina tatizo kubwa, liambie tatizo, we tatizo, Mungu wangu ni mkubwa, nitashinda, nitashinda. Mtazamo chanya ni burashi, ni burashi ya rangi ya akili. Ukitaka pamechafuka unapiga burashi, labda sehemu imekuwa nyeusi unapiga burashi ya white. Na mtazamo chanya ni kama burashi. Kuna askari Mgiriki ambaye alikuwa na mguu wa ulemavu. Askari wengine wakamkejeli, wakasema, wewe una mguu mbovu, umekuja vitani kufanya nini? Akasema, mimi nimekuja kupambana uwanja wa vita, sikuja kukimbia kutoka uwanja wa vita. Nyie mnataka mguu uwe vizuri niweze kukimbia kutoka uwanja wa vita, nimekuja kupambana na kushinda. Huo ni mtazamo chanya katika maisha. Hiyo ni brush, hiyo ni brush. Shetani alitumia mateso na baraa kumsurubu Ayubu. Tunasoma Ayubu sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 10. Mke wake akamwambia, hapo shetani akaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu akamtesa Ayubu. Mkewe akamwambia, bado tu ungali ukishikilia unyofu wako, mtukane Mungu hufe. Ayubu akamjibu mkewe, Mema kutoka kwa Mungu, kwa nini tukatai kutoka pia mabaya kutoka kwake? Ayubu alitumia silaha ya matumaini kwa Mungu. Katika mapambano yake na shetani alitumia matumaini. Matumaini yamebeba uvumilivu, mvumilivu hula mbivu. Matumaini yamebeba subira, subira yavuta heri. Kuwa na matumaini katika maisha. Kuna ujumbe nilipokea kwenye simu, naomba niwasomee ulivyo. Kuna wakati matatizo yanatokea ili kukuonyesha yupi rafiki wa kweli na yupi si wa kweli. Kuna wakati matatizo yanatokea ili kupima nguvu yako ya uvumilivu na imani yako kwa Mungu. Kuna wakati matatizo yanatokea ili kukuepusha na jambo fulani baya mbeleni. Huo ni mtazamo chanya. Kuna watu Mungu atawatoa katika maisha yako ili alete balance. Naomba niwaambie, 2 kujumlisha na 4 ni ngapi? 1 kujumlisha na 5, 0 kujumlisha na 6, 7 kutoa 1, 8 kutoa 2, 9 kutoa 3, 12 kutoa 6, 13 kutoa 7, 6. Sasa unajua kuna wakati Mungu anajumlisha watu katika maisha yako, 1 kujumlisha 5 ili iwe 6. Kuna wakati Mungu anaongeza watu katika maisha yako ili 2 na 4 iwe 6. Kuna Mungu wakati analeta watu maishani mwako ili 3 na 3 ziwe 6. Lakini kuna wakati Mungu anawatoa watu katika maisha yako ili 7 kutoa 1 ibaki 6. Kuna wakati Mungu anatoa watu katika maisha yako ili 8 kutoa 2 ibaki 6. Kuna watu Mungu atakuletea wakati fulani wakusaidie na baadaye watapotea. Kuna watu Mungu ataona hawa hawakusaidii kupiga hatua katika maisha, atawatoa katika maisha yako. Nimekaa Nairobi miaka 8. Kuna mama mmoja alikuwa ni mwalimu na mume wake ni mwalimu. Sasa kila Jumamosi mume wake alikuwa na kampani ya kwenda kunywa pombe na kulewa kidogo. Kila mara wanampitia, wanasema halo, twende, wanaenda. Lakini wale walikuwa na kazi kubwa sana na wana marupurupu, wana hela kibao. Yeye na yeye lazima awachangie kidogo kidogo. Wakileta raundi na yeye inabidi apige raundi. Lakini wenyewe walikuwa na kipato cha hali ya juu. Baadaye na mke wake wakakaa chini. Mke wake wakashauriana, akasema hivi utaendelea au utawaweza? Siku nyingine walipopita Jumamosi wakauliza upo? Mwanamke akaitikia akasema hayupo, amesafiri. Na kumbe alikuwepo ndani. Yaani kuna watu wengine inabidi ufike mahara useme hamtaendana ili ibaki 6, ili ibaki 6. Kuna watu wengine Mungu atawatoa katika maisha yao. Usiganganie, usitazame mlango uliofungwa, au Mungu amewatoa ili uendelee mbele, ili ubaki na 6. 7 kutoa 1 ibaki 6, 8 kutoa 2 ibaki 6. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Kinachotokea katika maisha yako ni 10%. Unavyokitazama ni 90%. Yesu alisema ulimwenguni mna mahangaiko, lakini pigeni moyo konde, mimi nimeushinda ulimwengu. Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Kuna mtu mmoja alipata ugonjwa wa polio. Ilikuwa ni shida sana, lakini alikuwa anatabasamu, anacheka. Mmoja akamuuliza, licha ya ugonjwa huu ulioupata, mbona bado unatabasamu unacheka? Akasema, ugonjwa uligusa mwili wangu, haujagusa moyo wangu. Yaani unachokipata, tatizo unalolipata ni 10%. Namna unavyolijibu, namna unavyolitazama ni 90%. Hapo ndipo sisi sote tunatofautiana. Yaani ni kama yai, moto. Moto ule ule unafanya mshumaa uwe laini, lakini moto ule ule unafanya yai liwe gumu. Mshumaa unakuwa laini, yai linakuwa gumu na matope yanakuwa magumu. Ni moto ule ule.
Tunapata matatizo yale yale, lakini namna tunavyoyatazama. Ndio maana kuna watu wanapata matatizo wanavunjika moyo, wengine wanapata matatizo wanavunja rekodi. Huyu anapata tatizo anavunjika moyo, huyu anapata tatizo hilo hilo anavunja rekodi. Ni kama wale wezi wawili msalabani, wote waliteseka, mkono wa kushoto yupo, mkono wa kulia yupo, wanateseka vile vile, misumari imewachoma vile vile. Sasa huyu mmoja akamtukana Yesu, anateseka, na mwingine akaiba mbingu, akamwambia Yesu nikumbuke, akavunja rekodi ya kuiba. Kwa anaiba mashati, anaiba nguo, baadaye ameiba mbingu, amevunja rekodi. Huyu amevunjika moyo, huyu amevunja rekodi. Matatizo yale yale, matatizo yale yale. Ekyoma kurara tintambara ya mwezi bazara ombiri tibazara mtima. Mama anazaa mwili, azai moyo. Ndio maana watoto wanatoka tumbo moja la mama hawafanani, namna ya kukabili matatizo hawafanani, wanatoka tumbo moja hawafanani. Tatizo hapo ni mtazamo. 10% ni tatizo, lakini 90% ni namna unavyolishughulikia tatizo, ndio 90%. Na hapo ndipo tunatofautiana. Matatizo si tatizo. Ukubwa wa tatizo na ukubwa wa Mungu ni mtazamo. Naomba muulize jirani yako, Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? Muulize kwa Kiingereza, how big is your God? Leo mtazungumza Kiingereza. Unajua katika maisha kila mtu ana saizi ya Mungu wake alivyo. Kuna mtoto na baba yake walitazama ndege. Katoto kasema kumbe ndege ni kitu kidogo mno. Ndege ilikuwa juu sana, zaidi ya futi 25,000 usawa wa bahari. Katoto kasema baba, kumbe ndege ni kitu kidogo sana. Walikuwa ni Dar es Salaam, baba yake akaamua kuendesha gari na kale katoto, wakafika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Ile ndege ikawa imetua. Baba akasema ile ndege unaikumbuka uliyoiona? Akasema nakakumbuka, si kajitu kadogo sana kama kunguru hivi. Akasema hiyo ndege uliyoiona ndio hii hapo. Akaona Boeing wanakaa watu wanane mstari mmoja. Akasema baba, kumbe ndege ni kitu kikubwa namna hii. Baba akasema ni kwa vile umeiona ikiwa karibu, pale ulikuwa unaiona ikiwa mbali. Mungu wetu tukimtazama tukiwa mbali ni Mungu mdogo, lakini unapokuja kanisani kila siku na kusali, Mungu wako atakuwa mkubwa, maana unakaribia madhabahu. Ukikaa mbali huko, Mungu anakuwa mdogo, lakini unapomkaribia Mungu anakuwa mkubwa. Na ndiyo maana Bikira Maria alisema moyo wangu wamtukuza Bwana, lakini tafsiri yake hii haijakawa vizuri, kwa sababu neno lililotumika ni magnificare. Magnificare maana yake to magnify, kukuza. Moyo wangu wamkuza Bwana. Nilifikiri Mungu yuko hivi, kumbe Mungu yuko hivi. Mungu ni mkubwa. Ndio maana wengine wanasema Mungu ni mkubwa. Ngoja niliache ile neno. Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo ukubwa wa tatizo na ukubwa wa Mungu ni mtazamo. Tunasoma Yohana sura ya 6 mstari wa 8. Yesu alipoulizia mitume kama wana chochote cha kupatia watu, Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia Yesu, yupo mtoto aliye na mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hii ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yohane sura ya 6 mstari wa 8. Yaani aliona kitu ni kidogo, akasema kuna samaki wawili na mikate mitano, ni vidogo, havitoshi watu wote. Lakini akasahau, angesema samaki wawili kujumulisha mikate mitano kujumulisha na Yesu inatosha na kubaki na kubaki. Akumuingiza Yesu katika mahesabu. Katika maisha yetu hatumuingizi Yesu katika mahesabu yetu. Niliwahi kukuta mwanaume na mwanamke wanagombana, walikuwa wanapanga budget ya mwezi. Wakasema, Father, tumeshindwa kuafikiana, Pesa hazitoshi na vitu vya kufanya ni vingi, tufanyeje Father? Ndio ugomvi tulionao. Nikasema okay, nikapitia bajeti yao, nikasema kuna kitu kina miss. Nikasema kwenye bajeti sijaona zaka. Nikasema Father, yani pesa haitoshi na unaongezea zaka. Lakini nilipoweka zaka nikarudia mahesabu yakakaa vizuri. Wakati mwingine tunafanya vitu hatumweki Mungu katika ramani. Niliwahi Nairobi, mfanyabiashara mmoja alinialika sehemu yenye maduka mengi na business na nini, kubariki duka lake. Na tulipofika wafanyabiashara nani wauzaji wote wakasimama kwenye duka. Nilienda nimevalia hivi nguo zangu za kipadri hivi, nimeweka na kasuko na stora, nikasali. Wengine hawaelewi, wanafikiri huu ni uchawi. Nikaanza kunyunyizia maji ya baraka duka na kwa nyuma na huko nilivyoweka nguo na sehemu hizi zingine, unaona. Lakini ni wangapi wafanyabiashara wanamweka Mungu katika biashara yao? Kumwalika padri kwamba ninapoanza biashara abariki hii biashara yangu. Unaanza kujenga nyumba, unaanza kuweka msingi, hata umenunua kiwanja, kumwalika padri abariki kiwanja. Mnaweka mawe ya kwanza, kumwalika padri aweke mawe. Wengine kwenye msingi wanaanza kuweka mfuko akakuona. Wengine wanaanza kuweka majani yale tunayaita orweza, yanayotakasa, majani yale yanayoitwa rugoshora. Nachosema mweke Mungu kwenye mipango yako, mweke Mungu kwenye budget, kwenye biashara, kwenye nyumba yako. Unapoanza mwite padri, ndo kazi yake, abariki hiyo. Ukinunua gari mwite padri alibariki. Ukianzisha biashara mwite hata aende sokoni, hata kama kuna watu. Usiwe na aibu, watu wataona mnanyunyizia maji ya baraka. Hapana, hiyo ndo dini yako, ndo Mungu unayemwabudu. Mimi nafikiri Jumatatu mtamwita Father Deodatus atoe baraka. Uchache wa rasilimali, mikate ya shairi ilikuwa ni kidogo sana. Tunasoma kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 mstari wa 42. Lakini Elisha akasisitiza, uwape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Kwa Mungu kitu kinavuta vitu. Kwa Mungu kitu kinavuta vitu. Naomba turudie, kitu kinavuta vitu. Ndio maana Yesu akasema mna nini? Yaani katika ulimwengu wa roho Mungu anataka aanze na kitu fulani ili mambo yaende. Ndio akauliza mna nini? Wakasema samaki wawili na mikate mitano. Tena kuna katoto. Katoto hako alikuwa kametengenezewa na mama yake. Na Mungu anakuuliza una nini? Mungu anaweza kaanza na chochote ulichonacho, ili mradi uanze una nini? Naomba tumuulize mwenzako una nini? Muulize tena una nini? Anza na hicho hicho ulichonacho, anza na hicho, Mungu atakubariki chochote ulichonacho. Unaweza kusema mimi father, nina cheti cha darasa la 7. Basi anza na hicho cheti cha darasa la 7. Hapa mjini si kuna watu wamebarikiwa na cheti cha darasa la 7. Unaweza ukakuta mtu tajiri hapa ana cheti cha darasa la 7, sivyo? Lakini unaweza una nini? Sema nina diploma. Mungu anaweza kukubariki na diploma yako. Nina nini? Nina degree. Mungu chochote ulichonacho Mungu anaweza kukubariki. Kiombee chochote ulichonacho. Chochote Mungu anakubariki. Chochote. Kiweke kwa Mungu na uombe muujiza. Tatizo letu ni imani. Kuna mtu alienda kwenye jangwa akakuta kuna bomba, kuna mpira wa kutolea maji na kuna jagi limejaa maji. Akataka kunywa, akaona maelekezo yameandikwa, usinywe maji kwenye jagi, yaweke kwenye mpira ili upate maji mengine, ukisha kunywa jaza jagi. Akaanza kujiuliza, sasa nikiweka kwenye mpira yasipokuja na kiu nilionayo itakuwaje? Lakini akaamua potelea mbali, akaamua kuweka kwanza kwenye mpira, baadaye akapiga maji yakaja, akanywa, akaweka mengine, akaacha jagi. Lakini wakati mwingine tunajiuliza, Hiki kidogo nilicho nacho nikikitoa itakuwaje? Tunabaki na labda labda. Niliuliza baba mmoja akasema, ukiwa na ng'ombe 100 unaweza ukalisaidia kanisa letu ng'ombe 50. Sema Father, kwa nini nisitoe 50? Si nikiwa na 100 sinatoa 50. Nikasema ukiwa na kuku 100 unaweza ukatusaidia kuku 50 kuendeleza kazi ya Mungu. Sema Father, nikiwa na kuku 100 na natoa kabisa. Nikasema nafahamu una nguruwe wawili, hiyo nafahamu. Basi tusaidie mmoja. Akasema Father, wewe acha utani, yani nina tuwili tu. Lakini alikuwa sasa akiwa na 150 natoa. Nikiwa na sasa nilipomwambia alichonacho, wakati mwingine tuna sita, lakini kitu kinavuta vitu. Kitu kinavuta vitu. Kuna mama mjane katika kitabu cha Wafalme alikuwa na madeni, akamwendea nabii akasema nisaidie. Nabii akamwambia una nini? Akasema nina kachupa ka mafuta. Nabii akasema tafuta vyombo, hata azima vyombo kwa majirani, weka tone kidogo kidogo. Akaweka tone, alikuwa anashangaa kila chombo kinajaa, akiweka tone kila chombo kinajaa, kila chombo kinajaa. Akasema nenda uza mafuta, lipa madeni. Lakini alimuuliza una nini? Akasema nina mafuta kidogo. Kwa hiyo kitu kinavuta vitu, kitu kinavuta vitu. Samaki wawili na mikate mitano ikavuta muujiza, wakala wanaume 5,000 wanaojua kula chakula. Lakini katika injili hiyo kuna virutubisho vya miujiza. Yesu aliwaambia waketisheni watu, chakula kijapatikana, waketisheni watu kana kwamba chakula kiko tayari, kana kwamba. Naomba turudie kana kwamba, turudie kana kwamba. Yaani katika maisha wewe tenda kana kwamba unachokiomba umekipata. Ukiwa na tatizo omba Mungu na anza kutenda kana kwamba ulichokiomba umekipata. Wewe ni msichana unaomba kupata mume, ukisha sali na kuomba, ishi kana kwamba anakuja. Hata unapolala kitandani usimalize kitanda kizima, lala upandeni kana kwamba unamwachia nafasi, anakuja kana kwamba, kana kwamba, kana kwamba, kana kwamba. Ndio maana Yesu akasema ketisheni watu kana kwamba, kana kwamba. Ukishaomba tembea kana kwamba Mungu atajibu. Fanya kazi kana kwamba Mungu atajibu. Hiyo ndio imani, hiyo ndio imani. Na Yesu alishukuru, alitazama juu akashukuru. Kushukuru kunavuta miujiza. Naomba turudie, kushukuru kunavuta miujiza. Matatizo ni mtazamo. Ngoja nikwambie, nyakati ngumu hazidumu, wastahimilivu wanadumu. Nyakati ngumu hazidumu, wastahimilivu wanadumu. Naomba tuseme kwa Kiingereza, tough times never last. Tough times never last. Tough people do. Yaani nyakati ngumu hazidumu, lakini wakati watu wastahimilivu wanadumu, wanadumu. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi wa 25. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Ina maana unaweza ukaja upepo wa matatizo, mvua ya matatizo, dhoruba la matatizo, lakini hayo kwa sababu wewe ni mstahimilivu, umejenga kwenye imani kwa Mungu, utaweza kudumu, utaweza kustahimili, utaweza kudumu, utaweza kustahimili matatizo. Sasa namna gani tubadili mtazamo? Namna gani tubadili mtazamo? Tunasoma waraka wa Mtume Paulo wa pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 10 mstari wa 5, anasema hivi: jazeni akili zenu na mambo yaliyo mema yanayostahili sifa, Mambo ya kweli, yenye sifa njema, ya haki, yasiyo na taka, ya kupendeza na ya heshima. Hiyo ni Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Lakini Paulo waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 8 anasema tunateka nyara kila fikira ipate kushuka na kumtii Kristo. Tunateka nyara kila fikira. Matatizo mengi katika maisha yako hapa ni mawazo. Mawazo. Vita vikubwa viko hapa. Na nasema tunateka nyara kila fikira. Jazeni, naomba uwe na dustbin ya kuweka mambo mabaya. Mawazo mabaya weka kwenye dustbin. Waza mazuri. Kuna watu wawili walitumwa kisiwa cha Kerebe zamani sana kutafuta soko la viatu. Mmoja alikuta watu wanatembea pekupeku, akatuma ujumbe watu huku huwa wavae viatu. Mwingine akatuma ujumbe, andaa container mbili, watu hawana viatu. Mtazamo. Mtazamo. Naomba katika maisha hesabu baraka. Mwambie jirani yako hesabu baraka. Eliya, ukisoma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 mstari wa 4, akasali akiomba kifo. Sasa yatosha, ee Bwana, uiondoe uhai wangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Eliya kuhesabu mafanikio aliyoyapata. Eliya kwanza, yule mjane wa Sarepta, Eliya alisaidia ule muujiza, kuomba muujiza. Lile nani debe la mafuta na pipa la unga vikuisha. Alafu Eliya alishindana na watu wale wa Baal waliposema kwamba tuone nani Mungu ni Mungu ambaye ana nguvu sana. Wakaita miungu yao iteremshe moto uchome nyama. Moto haukuteremka. Eliya akasema labda wamelala, piga kelele, moto haukuteremka. Eliya akasema sasa hii sadaka mwagilia maji. Akaita Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Moto ukaja ukachoma kila kitu. Lakini licha ya mafanikio yote, Eliya anataka kufa, amekata tamaa. Katika maisha mtu anapata tatizo moja, analikuza, anakata tamaa, ahesabu mazuri yote aliyowahi kuyapata. Mwingine unaweza ukakuta na watoto wake wamefanya vizuri. Nilishangaa mama mmoja, nimehuzunika mno. Mama alikuwa na wajukuu. Mama ana wajukuu, na watoto wake wameenda sehemu mbalimbali. Akaomba mtoto mjukuu mmoja, akasema ngoja naenda kutafuta ndizi. Mtoto akakaa anamngoja bibi yake saa 1, saa 2, saa 3, hajarudi toka shambani kutafuta ndizi. Akahisi njaa, akasema ngoja niende shambani nikate mua niwe nakula. Kufika pale anakata mua, anaona bibi yake amepiga magoti kwenye mbuni, amevaa rozari, kumtingisha atingishiki. Kaenda kaita majirani, mama ameshajiua, bibi amejiua, amevaa rozari yake, amepiga magoti mahali fulani, amekata tamaa, amekata tamaa. Ana watoto wake wanafanya kazi nzuri, ana wajukuu, amejiua, amekata tamaa. Uweze ukajua vita alivyokuwa anapambana navyo. Lakini naomba katika maisha, hesabu baraka zako, hesabu neema. Kishawishi kinaweza kikaingia ukaanza kuorozesha matatizo yako yote. Kishawishi kinaingia unaanza kuhesabu mikosi yako yote. Lakini kuna baraka, kuna neema Mungu alizokujalia. Naomba hizo ziweke chini, zihesabu. Mimi waga nina kitabu naandika, nilikinunua kikubwa sana, kimeandikwa neno gratitude, shukurani. Kila siku ya Mungu naandika maneno mazuri Mungu aliyonitendea. Na ikifika wakati na kishawishi cha kukata tamaa, nachukua hicho kitabu naanza kusoma mazuri yote ambayo Mungu alinitendea, ambayo nimeandika kila siku. Naanza kutabasamu, naanza kuchangamka, naanza kumshukuru Mungu. Naona stress zinaisha. Stress. Ninakuomba katika maisha, hesabu baraka. Hesabu baraka katika maisha, usikate tamaa. Mambo mengine ni mtazamo. Ningependa nimalizie. Naomba tuseme kwa sauti, vipi kama? Tuseme kwa sauti, vipi kama? Tuseme tena, vipi kama?
Hivi vipi kama Mungu anachelewa kujibu maombi yako, utakata tamaa? Vipi kama utamuona Mwenyezi Mungu ni mchungaji mwema? Vipi kama anachelewa kujibu? Labda unakuta mtu fulani alikuwa anaomba kuwa padri na anaenda seminari huko, wanasema upadri sio wito wako. Anaenda anaoa, na akishaoa anazaa mtoto anakuwa padri. Mbona yeye alinyimwa upadri? Vipi kama Mungu anajibu maombi kinyume ulivyotegemea? Yosefu alitaka kuwa na ndoa nzuri, Mungu akasema hapana, wewe utakuwa baba mlishi. Vipi kama Mungu anajibu kinyume cha mategemeo yako? Unamchumbia msichana anakuacha anaenda kuwa sista mtawa. Vipi kama ulichokiomba sicho Mungu alikupatia? Vipi kama Mungu utaendelea kusema huyu ndo Mungu mwema, wacha Mungu aitwe Mungu? Vipi kama Mungu azuii matatizo yasikupate katika maisha yako? Vipi kama Mungu akuzuia Shadraka, Abednego na Meshaki wasiingizwe kwenye tanuru la moto, akuzuia? Vipi kama Mungu azuii usipate matatizo? Mungu akuzuia Danieli asiingie kwenye shimo la simba, akuzuia. Mungu akumzuia Yusufu asiuzwe. Mungu akumzuia Yusufu asiwekwe gerezani. Je, Mungu asipozuia matatizo yako unasemaje? Vipi kama? Ngoja nikupatie jibu. Naomba tuseme hata kama, hata kama, hata kama azuii, hata kama azuii matatizo. Lakini sikiliza, akuzuia Yosefu asiingizwe kwenye shimo, akumzuia Yosefu asiuzwe, akumzuia Yosefu aingie gerezani. Lakini kilichotokea, kila hatua ilikuwa inamsogeza kwenye destiny, kila hatua ilikuwa inamsogeza Misri, kila hatua ilikuwa inamsogeza awe waziri mkuu. Hata kama akuzuia, lakini kinachotokea Mungu anakuinua. Hata kama Mungu anajibu kinyume cha mategemeo, ulipenda kuwa hivi, Mungu hajakujibu ulivyotegemea. Yosefu alitaka kuwa na ndoa nzuri na nini na azae na watoto na nini, lakini Mungu akasema utakuwa baba mlishi. Kilichotokea, Yosefu ndiye msimamizi wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo hata kama Mungu hajakupatia kilicho ulichoomba, Mungu atakupatia kilicho kizuri zaidi. Hata wakati majibu ya sala zake hazijajibiwa, Mungu anatoa jibu kubwa kwa kimya chake. Hata kama Mungu anakuvunja vunja, hata kama Mungu anakuvunja vunja, vipi kama anakuvunja vunja? Vipi kama anakuvunja vunja? Kuna mchungaji alikuwa na kakondoo kanasepa kila mara akana utii, akakaamua kuvunja mguu. Alipovunja mguu wa kondoo, siku tatu akataki kula. Baada ya kupata njaa, akapatia chakula kakara, akamleta daktari, akatengeneza mguu. Baada ya miezi mitatu kakapona mguu. Ako kakondoo akakusepa tena, kakaendelea kuwa katii. Yani alikuwa ni kondoo wa kuigwa na kondoo wa mfano. Kumbe ilikuwa ni vunja vunja ili kaweze kuishi vizuri. Hata kama Mungu amekuvunja vunja, ana nia njema, ana kusudi jema, ana lengo jema, anataka mambo yako yaende vizuri. Hata kama, hata kama, hata kama, hata kama. Matatizo si tatizo. Tunaomba tuwe na mtazamo chanya. Matatizo si tatizo. Kuna mwanamke mmoja alikuwa tabani, kitanda cha mauti. Baadaye akamuuliza mume wake, hivi nikiaga dunia itakuchukua siku ngapi kuoa? Akasema nitaoa baada ya kaburi kukauka. Siku ya tano kaburi halijakauka, mwezi wa sita kaburi halijakauka, mwaka mmoja kaburi halijakauka, miaka mitano kaburi halijakauka, miaka 15 kaburi halijakauka. Mwanaume akasema hiki ni kitu gani? Ngoja nifanye utafiti. Asubuhi na mapema akaenda kwenye kaburi. Akashangaa sana kumuona mama mmoja anatoka kaburini na ndoo ya maji, ametoka kumwagilia. Akamwambia vipi? Yule kumbe alikuwa dada ya marehemu mke wake. Akasema dada yangu aliniachia wosia. Akasema dada, naomba hili jambo ulifanye kwa moyo wote.
Kila siku ujitahidi sana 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 kumwagilia ili kaburi, ujitahidi sana. Yaani ana wivu hadi kaburini. Mwambie jirani yako wivu kiasi. Yote ni mtazamo. Mambo ya wivu mengine huleta matatizo kwa sababu ya mitazamo iliyopo. Matatizo ni mtazamo. Nipo hapa kuambia matatizo si tatizo. Matatizo ni alama ya mkato. Endelea, piga hatua mbele. Matatizo ni mtazamo, kuwa na mtazamo chanya. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na.